Karibu Tuzo Online.
Lakini pia nimefurahi kucheza mechi ya kirafiki na Simba. Simba ni klabu kubwa, kwa hiyo mimi kwangu ni kama mazoezi. Imenipa mazoezi na nimeweza kuona performance na nimeweza kufunga. Nashukuru Mungu nimemaliza salama.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Katika maandalizi yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika, klabu ya Simba imeibuka na ushindi wa mabao 2-1 kwenye mchezo katika mechi ya kirafiki uliochezwa dhidi ya Cambiasso, mchezo ambao umechezwa kwenye uwanja wa Mo Simba Arena ambao upo Bunju. Wachezaji ambao walianza katika kikosi cha kwanza ni wale ambao hawakucheza au wale ambao walipata dakika chache katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane, mchezo ambao ulifanyika juzi Jumapili. Mchezo huu ambao ulianza kwa kasi iliwachukua dakika 10 wageni Cambiasso kupata bao baada ya walinzi wa klabu ya Simba kuchelewa kuondoa hatari iliyopo. Lakini mshambuliaji Simon Msuva ni kati ya wachezaji wa Cambiasso ambao wamecheza mechi hiyo na kufanikiwa kufunga bao ambalo liliwapelekea kuondoka na goli moja, ukiachilia mbali yale magoli mawili ambayo klabu ya Simba imeweza kushinda. Msuva yeye yupo nje ya timu yake ya Wydad ya pale Morocco, huku sababu ikitajwa ni kudai maslahi yake na kukaa kwake Cambiasso ni kulinda kiwango chake. Katika mchezo huo hadi wanaenda mapumziko, ubao ulikuwa unasoma Simba 1 Cambiasso 1 kwa mabao ya Simon Msuva pamoja na Erasto Nyoni, huku kipindi cha pili kiungo wa Simba Clatous Chama yeye akikosa penalty dakika 68 ambapo shuti lake liliishia mikononi mwa kipa wa Cambiasso. Penalty hiyo ilitokana na Bernard Morrison kuwapangua mabeki wa Cambiasso kisha akaangushwa ndani ya 18 akiwa katika harakati ya kufunga. Chama alifunga bao la pili dakika 76. Ilikuwa kazi ya Yusuf Mhilu ambaye akipambana na mabeki wa Cambiasso akitokea pembeni ya uwanja kisha kutoa pasi kwa mfungaji. Mechi hiyo ambayo ilichezwa dakika 78, Simba waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, mabao ambayo kama nilivyokuambia yameweza kufungwa na Erasto Nyoni, Clatous Chama, lakini pia na goli lile la Cambiasso ambalo liliweza kufungwa na Simon Msuva. Kocha Pablo Franco katika kikosi ambacho kimecheza dhidi ya Cambiasso alianza na Beno Kakolanya pamoja na Israel Patrick Mwenda, Gadiel Michael, Pasco Wawa, Kennedy Juma na Erasto Nyoni, lakini pia Bernard Morrison, Tadeo Lwanga, Chris Mugalu, Clatous Chama pamoja na Jimson Mwanuke, lakini pia aliweza kuwatoa Jimson, Erasto Morrison na kuingiza Peter Banda, Mzamiru Yasin pamoja na Yusufu Mhilu. Kama ambavyo tumeweza kukuletea taarifa hiyo, ni mechi ambayo Simba waliweza kucheza dhidi ya Cambiasso na mchezo ukamalizika kwa klabu ya Simba kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, ambao huo ulikuwa ni mchezo wa kirafiki wa kimazoezi ambao ulifanyika uwanja wa Mo Simba Arena. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya maandalizi haya ambayo klabu ya Simba inaendelea kuyafanya kuendelea na Ligi Kuu Tanzania Bara, yani NBC Premier League, lakini pia na kombe la shirikisho barani Afrika? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kutana on notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.